Uhali gani mtazamaji, hii ni Love Zone ambayo tunakwenda kuianza kikamilifu kabisa. Hapa ndani nipo na kapo, lakini sio kapo, ni tayari wanandoa, wako kwenye ndoa, wako kwenye mahusiano. Kwamba tutakwenda kudiscuss mengi kama ilivyo Love Zone ni masuala mazima ya mahusiano. Kwa hiyo kaa tayari kula kile ambacho wamekuandalia kwa siku hii ya leo. Kipi ambacho utapatika, kipi ambacho utafundishika kwa siku hii ya leo. Mimi ni Esther Mamkwe, niko na wao hapa, watakwenda kudiscuss wao wenyewe, watakwenda kusema wao ni nani, lakini pia ni nani, nini ambacho wanakifanya. Kwa hiyo kaa tayari, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili tuwe familia moja ya Gift Online TV. Karibuni sana.
Shukrani sana.
Sawa, watazamaji wangependa kufahamu wewe ni nani, unajishughulisha na nini?
Nikianza kwangu mimi naitwa DJ Sani, jina la kazi na jina ambalo watu wananifahamu almaarufu kama DJ Sani.
Okay. Ndio. Yeah.
Ila tukija kwenye upande wa NIDA kule naitwa Musa Shabani.
Yeah. Musa Shabani.
Ndio.
Sawa, upande wa kwako dada?
Kwa majina naitwa Queeniana.
Okay.
Nategemea kufungua biashara hivi karibuni, kwa hiyo nitawafahamisha muda sio mrefu sana.
Basi sisi pia tutakuwa tayari muda wowote tufike katika biashara hiyo, katika kujibrand na sisi tuonekane kwenye biashara ya Queeniana.
Asante.
Sawa, karibuni sana. Hii ni Gift Online TV. Kipindi ni Love Zone ambacho tunakwenda kuzungumza masuala mazima ya mahusiano. Naamini kati yenu nyie katika mnaanza mahusiano, wanasema kwenye mahusiano kuna changamoto. Lakini pia wanasema kwenye mahusiano lazima mmoja wapo ahaso, aidha mwanaume ahaso kumpata binti ama binti ahaso kumpata kijana.
Yani kweli.
Tuanzie kwako DJ Sani. Vipi katika kumpata Queeniana ilikuwaje?
Kiukweli kwa upande huo, yani sisi, yani in short kwangu mimi sikuhaso.
Ndio. Ndio. Okay.
Ila kitu kilichotokea ni kwamba hisia naweza kusema zilimatch.
Okay.
That's why ndo maana still hadi leo.
Mpo pamoja.
Yeah.
Hisia zilimechi kivipi? Hapo ni umeniacha njia panda kidogo.
Yani sikupata ile tabu ya kusema eti oh nianze kusumbuka, si unajua ile kuanza ile kujuana ile si nani nani no.
Yeah. Yeah.
Ila mimi yani nilitokea kuvutiwa naye.
Okay. Ndio.
So kama siku mbili hivi tatu nikamface, nikamwambia bwana nimekupenda na nini na nini na nini.
Yeah. Okay.
So unajua zile moja mbili tatu. Basi ye mwenyewe pia hisia pia zilikuwa.
Tayari.
Kwa hiyo mimi in short yani sikupitia ugumu, ila hisia zilimatch, naweza kusema hivyo.
Ndio. Okay. Sawa, tuje kwako Queeniana. Wewe ilikuwaje? Nini ambacho kilikusababisha ukasema ngoja DJ Sani niwe naye mtu wangu wa maisha, awe baba wa familia yangu, baba wa watoto wangu?
Kiukweli hata sielewi. Yaani sijui ni kwa nini. Yaani nilipomuona hiyo siku ya kwanza,
Yeah.
mimi mwenyewe nilitokea kumpenda.
Okay.
Nilivutiwa naye. Hapo nilikuwa bado sijajua kwamba ana mahusiano au hana.
Ndio.
Na yeye mwenyewe alipokuja kweli akanieleza, sikupinga.
Okay. Maana tayari ulishaona.
Ya tayari nilikuwa nimesha.
Sawa, mimi naweza nikamuona kijana amevaa suruali ya jinsi black nikavutiwa naye. Wewe nini ambacho kinavutiwa? Ulivutiwa na ufupi wa Sani, urefu wa Sani, unene, wembamba au urefu, ama ulivutiwa na nini?
Hapana, sio kwa muonekano. Muonekano wake sio sababu.
Okay. Okay, sababu ni ipi?
Ni moyo wangu tu wenyewe nilivyomuona yani.
Yeah.
Ni ulipenda na ukatamani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wakati huo ulivyokutana na Sani tayari kichwani ulikuwa unawaza lini napata mwanaume wa maisha yangu, lini napata mwanaume wa ndoto zangu, ama ilitokea tu from nowhere ukatokea kupenda, au ulikuwa tayari na plan naomba, au umesali, wengine wanaomba naomba Mungu nikutane na mwanaume wa ndoto zangu. Wewe ilikuwaje?
Nilikuwa nikitamani hivyo na nilikuwa nikiomba hivyo.
Okay.
Nipate mtu ambaye nitampenda na yeye mwenyewe atanipenda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kuwa mimi nilipomuona moyo wangu mwenyewe ukakubali na ukampenda ukavutiwa naye, pasipo kujua kwamba ana mahusiano au hana.
Yeah. Okay. Ndio.
Na yeye alivyonifuata nikaamini kwamba huyu
Ndio yule nilikuwa namuomba.
ya yule nilikuwa namhitaji.
Vipi ikatokea kama angekuwa na mahusiano ungefanyaje? Na tayari moyo umeshapenda, lakini hujui kama tayari yupo in ama yupo out. Vipi kama angekuwa yupo tayari kwenye mahusiano?
Ningekubali. Sema roho ingeniuma, lakini ningekubali kwamba tayari na ningeheshimu kwamba tayari ana mtu wake.
Okay. Ana mahusiano yake.
Okay, tuje kwako DJ Sani. Ulivyomfesi siku ya kwanza ukamwambia nakupenda na wewe na yeye akakujibu anakupenda, maana tayari alishakuwa na aliona kitu kwako.
Ndio.
Vipi kama angekupa jibu kwamba hapana, ungechukua hatua gani au ungefanya nini?
Kiukweli kwa namna nilivyokuwa nimempenda,
Ndio.
yani singekata tamaa, ningefight, yani ningepambana tu.
Singetaka. Ndo tayari akakwambia bwana Sani, mimi nina mtu wangu.
Yani ningepambana. Unaambiwa bwana, kitu kama unakihitaji utakipambania.
Okay.
Kwa mimi, kwa namna ambayo nilivyokuwa na feelings na yeye, lazima tu, yani ningefight tu kwa namna nyingine, yani ningepambana tu mpaka ikubalike.
Yeah. Ungepambana. Kwa kupambana mimi si kwamba ungetaka umtoe kule alipokuwa umvute.
Yani ningepambana tu yani.
Sawa, ni tabia gani kwake ambayo unaipenda na utamani kwenye maisha ambao mpo siku moja hiyo tabia iishe?
Kiukweli, to be honest.
Yeah.
Sio kwamba nasema hapa kichwa kikakua kikubwa. To be honest, cha kwanza nachompenda huyu mwanadada.
Yeah. Ehe.
Namuita mwanadada.
Okay.
Kitu cha kwanza ni mwanamke mwenye heshima sana.
Okay.
Ni mwanamke mwenye heshima ndani pamoja na nje.
Okay.
Hiyo nikisema hivyo watu wanaelewa, si ndio?
Yeah, heshima.
Yani ile ndani ya nyumba na nje ya nyumba.
Na nje.
Yani mwanamke mwenye heshima, mwanamke ambaye anavumilia panda na kushuka.
Okay.
Ushaona, yani in short, yani ni mwanamke ambaye anaelewa nini maana ya kuwa kwenye mahusiano na mwanaume.
Ndio. Okay.
Yani na pia yani ni mwanamke ambaye amenitoa mbali sana yani.
Amekutoa mbali kivipi? Mfafanua, amekutoa mbali.
Kimaisha, yani in short, yani mimi kipindi naanza naye mahusiano sikuwa kama DJ Sani sasa hivi ninavyofahamika kama DJ Sani.
Ndio. Okay.
Yeah, yani in short, yani amenitoa from scratch.
Okay.
Yani mpaka leo hii naonekana kwamba DJ Sani huyu, DJ Sani vile, DJ Sani 1 2 3.
Yeah. Ndio.
Ni yani ndio ile tunasema hakuna mwanaume pasiwe na mwanamke nyuma.
Okay. Hilo unalikiri.
Kwa hiyo mimi mwanamke wangu ni huyu jamani.
Vipi wakati unaanza naye mahusiano tayari ulikuwa umeshaanza kazi ya DJ ama ulikuwa bado?
Nilikuwa nimeshaanza ila sio ile kujulikana sana.
Yeah, ulikuwa bado.
Yani ni zile za chini chini, za chini chini hivyo, yani bado sijawa ile kujulikana sana.
Okay. Vipi katika kuanzia mlivyojuana mpaka sasa hivi, hakuna kitu chochote ambacho, hakuna siku ambayo umeenda kwenye kazi labda akapata wivu? Maana ma DJ tunaelewa vitu vyenu.
Ndio.
Tunaelewa lile ukipanda na lile vibe unapanda hadi juu ya meza kama vile yani sio wewe unayegusa ngoma. Vipi, hajawahi kutokea siku ikatokea mkorozano, changamoto kati yako na yeye?
Yeah, ni kweli. Hiyo ya kugombana kabisa, yani kuweka kabisa ile ugomvi kabisa ukawa mkubwa, haijawahi kutokea, ila sisi tumeshaamua kwamba tuwe kwenye mahusiano.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa kwanza na ile kitu kwamba watu wawili hawajakamilika, kwa hiyo kuna mmoja wapo anaweza kumkosea mwenzake muda wote na saa yote.
Okay. Yeah. Ndio.
So vitu kama hivyo vinatokea, na yeye mwenyewe ananieleza bwana, hichi na hichi sipendi, hichi na hichi sawa.
Okay.
Ukiwa nitolee tu mfano mzuri, kipindi hiyo wakati naanza zile hustling kupambana na nini, nilikuwa na tabia moja sana, ni nisipoifanya sijaona kama nimepiga mziki.
Yeah. Ndio. Hujafanya mziki.
Ni tabia ya kuvua shati.
Okay.
Ya, ila sasa baadaye akaniambia bwana, wewe sasa hivi ni baba.
Okay.
Kwa hivyo vitu embu.
Viache.
Kwa hiyo ndo maana hata wewe mwenyewe ukijaribu kupitia pitia kule huwezi kuvikuta.
Sikutani nacho.
Kwa hiyo moja wapo ni hiyo.
Sasa turudi kwako Queen Anna. Ni kwa nini ulimkataza kuvua shati? Huoni kama ile akipepea ile shati ndo vibe linapandia hapo?
Hapana, mimi nilikuwa sipendezwi na kile kitu.
Upendezwi na hiyo tabia. Na katika kupiga kwake mziki vipi ukaona kama mdada kamemfuata vipi ile hug nini? Wewe inakuwaje upande wako?
Kwa kuwa nampenda kuna wivu lazima uwepo.
Yeah.
Ila najua muda mwingine sawa ni kazi lakini kuna wivu.
Ndio.
Kuna muda nikiona anafuatwa na mwanamke na concentrate vizuri niangalie.
Nini kinatokea?
Na yeye mwenyewe anachukuliaje, yeye anamchukuliaje mwanamke au anampokeaje? Maana kuna tunajijua tulivyo sisi wanawake.
Yeah.
Kuna ule uchokozi, tunajua kabisa kwamba mwenzake yuko pale, lakini sasa nataka niangalie mapokeo yake wa kwangu mimi namwangalia yeye.
Unafanya tu uchokozi. Yeah.
Simwangalii sana yule mwanamke.
Unamwangalia yeye anapokeaje.
Namwangalia wa kwangu mimi anapokeaje. Yeah.
Na hamna siku ukaona mapokeo yakawa tofauti, labda vibe limepitiliza, kwa hiyo akapokea mapokeo tofauti?
Mara nyingi kuna siku ilitokea hicho kitu kweli.
Yeah.
Huwa naondokaga hapo. Naenda nalia.
Au uache kumliza bwana. Kwa hiyo ukishalia unarudi.
Yeah, na baadaye mwenyewe baadaye anakuja kuniomba samahani.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni kwamba kitu gani ambacho hutamani akifanye akiwa kazini?
Inaisha.
Yaani hicho hutamani yaani hutamani hata kitokee kabisa kifanyike.
Kwanza ni hiyo kuvua shati.
Okay, nyingine?
Sipendi sana, yani sipendi, sitaki.
Okay.
Kingine, hivyo vingine naona tu ni vya kawaida. Sasa ni yeye mwenyewe, akili kichwani mwake sijui.
Okay.
Maana hiyo kufuata, kucheza na mdada, hiyo inatokea, lakini ndio hivyo roho inauma. Lakini sasa nitafanyaje, ndio yuko kazini.
Ni kazi. Hakuna siku umekaa chini ukatamani, sitamani tena mume wangu ama mpenzi wangu afanye tena hii kazi ya udj?
Hicho kitu nishamuulizaga hadi yeye.
Okay.
Nilishamueleza kwanza, nikamwambia asiweke sana kutegemea udj.
Okay. Okay.
Yani aweke, afanye kwa muda, ifike mahali aachane na hiyo kazi sasa.
Okay. Abadilishe. Sasa huoni sasa hivi ndo anapamba moto, yani ni kama tukimwongelea Dogo Pateni sasa hivi alivyo, huoni ndo Sani sasa hivi alivyo?
Abadilishe. Inawezekana kuacha.
Inawezekana kuacha. Vipi hapo sasa DJ Sani?
Inawezekana kuacha ipo.
Ah, mbona kinyonge? Mbona kinyonge? Mbona ujibu kinyonge?
Unajua ukishakubaliana na mwenzako hamna chochote ambacho kitakuwa kigumu, kwa sababu haya ni maisha.
Yeah.
Sio kwamba useme tuna have fun tu. Haya ni maisha, tunatengeneza maisha.
Ni maisha.
Kwa hiyo kama yeye amenizuia kufanya kitu fulani, na pia na mimi mwenyewe kwa upande wangu naona kweli hichi kitu inafaa mimi nikiache ni move on na kitu kingine, ni sawa, kwa sababu ni maisha yetu sisi tunayoyajenga.
Okay. Yeah. Kitu kingine ya. Okay.
Yeah, so mimi sidhani kama itanipa ugumu kusema kwamba leo hii sasa nikae pembeni kwenye swala la udj.
Ni swala la muda.
Swala la muda tu. Yeah.
Sawa, ndoa nyingi ama mahusiano mengi tunaona kwamba wanasema mwanamke ndo chanzo cha mahusiano kuvunjika ama mwanamke ndo chanzo kuharibu mahusiano. Hilo kwako unalizungumziaje wewe ambaye tayari upo kwenye ndoa ama upo tayari kwenye familia, wewe na mke na watoto?
Yeah, hiyo ipo, ndo pale sasa tunarudi kwenye kile kitu cha kwanza nilichokuambia kwamba mkishakuwa watu wawili hamwezi kuwa wote wakamilifu, kwamba lazima mtamechi, no.
Ndio.
Lazima kuna muda mmoja atafanya kitu tofauti ambacho wewe mwenyewe hutakipenda.
Ndio.
So kwa upande mwingine naweza kusema huenda hiyo changamoto ikatokea kwa mwanaume au hiyo changamoto ikatokea kwa mwanamke.
Okay.
Na pia utokeaji wake pia ni tofauti tofauti, ni kutokana na mtu the way lifestyle lake au lengo lake, yani kila mtu ana maisha yake in short.
Ilivyo. Yeah. Okay, sawa. Tuje kwako Queen Anna. Ni kitu gani ambacho ungeweza kuzungumza kwa ndoa nyingi ama mahusiano mengi ambayo yana hapa? Unakuta mahusiano yana mwezi mmoja tu tayari alishavunjika. Wewe unazungumza vipi na hawa wanawake?
Kwanza,
Ndio.
si wanawake kuna ile unaweza ukampenda mwanaume kwa sababu ya kitu fulani, usimpende ile na uhalisia uliomkuta nao, inakuwa tofauti kidogo.
Okay. Yeah. Okay.
Na kingine uvumilivu.
Okay.
Uvumilivu ndo kitu, yani ndo nguzo kubwa kwenye mahusiano.
Okay.
Sana, na kama ukiweza kumvumilia mtu wako kwa hali yoyote, mimi najua mtafika mbali.
Okay. Kwa hiyo cha kwanza unaona kitu ambacho kinasababisha vitu vinakwenda tofauti ni watu hawana uvumilivu.
Hawana uvumilivu.
Kwa hiyo wewe unataka utuambie nini? Nini utushawishi vipi ili tuwe na huo uvumilivu? Tupe hata scenario ya kwako, uvumilivu ulioonyesha wapi ili mtazamaji wa Gift Online TV anayekutazama ajue kweli hili kuna mwingine anaweza akapitia kitu ambacho wewe ulishapitia ama unapitia na yeye akakata tamaa, lakini unavyomueleza siku hii ya leo anaweza akaona uvumilivu una nafasi kwenye maisha yake, una nafasi kwenye mahusiano yake, na mahusiano yakaendelea mpaka watakapofika tamati.
Mimi naamini kama unampenda kweli, uvumilivu lazima utakuwepo.
Ndio.
Yaani automatic lazima utamvumilia, maana unampenda, utamani kumpoteza.
Okay.
Na kuna mwingine ndio unampenda lakini kuna vitu sasa vinakuwa vipo to the maximum.
Mi kwangu mimi nimeweza.
Umeweza.
Naweza yeye.
Okay, kwa hiyo unaamini pia mtazamaji wa Gift Online TV hataweza.
Mi naamini kama anampenda mtu wake kweli.
Sawa, ni kitu gani ambacho katika siku nzima haiwezi kuisha bila kutamkiwa na Sun?
Kunipenda.
Nakwambia nakupenda. Akikutamkia hilo neno mke wangu nakupenda ama mpenzi wangu nakupenda, una feel vipi?
Na feel vizuri, maana ameshazoea kuniambia ananipenda, then ananikisi hapa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo ndo vitu unaona tayari kuisha yeye.
Yeah, ndo napenda.
Sawa, turudi kwako DJ Sun. Ni kitu gani ambacho ukiona, ukimuona tu, sio kumwambia, achana na maneno kumwambia, kitu gani ambacho ukikiona kwa Queen Anna, yani pa tayari una chaguo la pili?
Ndio. Swali gumu sana.
Kimoja tu, sitaki vingi, kimoja.
Swali gumu sana.
Kimoja tu.
Ni short yani dada mimi amenivutia tu yani. Mimi nikimuonaga tu narizikaga tu yani.
Kuishi.
Pasipo yeye kufanya chochote. Yani nikimuona tu mimi narizika.
Kwa hiyo ukimuona tu furaha yako.
Yani nikimuona tu narizika.
Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, hii ni Love Zone ambao bado tunaendelea kuzungumza mengi. Hapa tupo na DJ Sun pamoja na mke wake, wamekwenda kuzungumza mengi, lakini pia mke wake ameweza kushauri kwamba kuwa na uvumilivu kwa mtu ambaye unampenda. Hata kama mnapitia changamoto yoyote, kuna ups and down kwenye mahusiano, lakini uvumilivu ndo nguzo kubwa ya mahusiano. Unawaambia nini vijana ambao wako kama wewe, vijana ambao wamekuwa watuli kwenye mahusiano? Wewe tunaona umeweza kukaa takriban mpaka mmekuwa na familia. Unawaambia nini vijana ambao hawatuli kwenye mahusiano? Jumatatu utamkuta na Aisha, Jumanne utamkuta na Amina, Jumatano utamkuta na Irene.
Mimi ninachoambia kitu cha kwanza,
Ndio.
wawe na msimamo mmoja, kwa sababu
Ndio.
still wanawake ni wale wale.
Yeah.
Unaona?
Ndio.
Alafu kingine, unapokuwa na mtu kwenye mahusiano, kila mtu ana nyota yake.
Ndio.
So unaweza kudate na mtu ambaye nyota yake iko hafifu tofauti na nyota yako.
Yeah.
So yani ndo yale maisha ya kuhangaika huku na huku, huku na huku, huku na huku, unaona mbona mimi sifanikiwi, mbona hivi?
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachowashauri tu, kama kweli umempenda mtu wako, tulia naye.
Ndio.
Kuna kukosea, kuna kumkosea, yani vitu viko vingi kwenye mahusiano.
Okay.
Ila kikubwa tu ni umpende, umjali, umheshimu na pia uweze kumshauri pale anapokosea, ila sio kumkasirikia na then kuamua kumove on. Hiyo hayo sio maisha.
Yeah. Okay.
Ndio.
Sawa, turudi kwako Queen Anna. Upi ushauri kwa wanawake wote kwa ujumla?
Ushauri wangu,
Ndio.
unaweza yani kuhangaika na wanaume tofauti tofauti pia sio njia nzuri, maana mwisho wa siku tunarudi pale pale.
Ndio.
Lazima utahitaji mwanaume wako wa kutengeneza naye maisha na familia. Ni lazima utatamani na utataka iwe hivyo. Sasa utakuwa umehangaika na huyu na huyu, mwisho wa siku unaweza ukaambulia magonjwa ambayo umesababisha mwenyewe tu kwa kujitakia.
Ndio. Yeah. Okay.
Either labda uliumizwa mara ya kwanza na mwanaume ukaamua kuwa na hasira, hiyo inakuwa sio njia nzuri ya kutumia. Cha kufanya, chagua huyo mmoja ambaye umempenda na yeye akakupenda kweli, mkatengeneza maisha, kuliko hiyo kuhangaika hangaika, na uvumilivu pia ukiwemo.
Okay. Ndio. Okay. Ndio. Sawa, turudi kwako Sani katika kuhitimisha kufunga kipindi hiki cha leo cha Love Zone. Hii ni Gift Online TV. Lipi neno lako la mwisho kwa vijana kwa ujumla pamoja na watu ambao wako kwenye mahusiano?
Tarudi tu pale pale, heshima, kuvumiliana na kupendana sana.
Yeah. Ndio jambo ambalo.
Ndio jambo ambalo yani litajenga nyie na pia litajenga vizazi vyenu pia.
Okay. Okay. Sawa, niwaambie tu shukran sana kufika hapa, lakini pia isiwe siku ya kwanza na ya mwisho, ila iwe siku ya kwanza na sehemu endelevu ya nyie kufika katika kuzungumza 1 2 3 kwa Gift Online TV.
Ndio. Haina tabu. Si pia tunashukuru sana.
Ndio.
Kwa ndo siku yangu ya kwanza bwana kufika hapa studio.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimeshukuru sana kupata nafasi hii.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Sawa, niambie tu tumefika tamati. Hii ni Love Zone. Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Nikutakia siku njema na wakati poa pia.